Kama ushawahi kusikia mganga mfawidhi, ndio sisi sasa. Mbona amefanya na D Voice yu? Haunielewi? Si una D moja, D Voice, hauwezi ukaelewa. Hivi wachawi wanakuwa warefu kweli? Weka bila gani? Msukuma. Msukuma msukule mule mule sio mbaya. Ah, mganga shombe shombe. Wenzako hapo Kinondoni huko analelewa au unalogaloga huku. Cheki Masharubu. Unajua Masharubu dada yake anaitwa nani? Mashalavu. Mdogo wao mwisho unamjua? Mashabiki. Kama kaa. Wewe unaogopa kuwa free. Wewe kabila gani?
Makonde.
Ah. Alinajili show aendani sawa na Makonde. Sio unajua tena. Ngoja tuishie hapo hapo. Sema Tawile. Sema Tawile. Hii ndio asili yetu sasa. Mkiwa mnasema oh, msifuatilie mambo ya wazungu sijui turudi nyumbani, ndo huku. Mtaweza? Mtapaweza? Huku ndo kwetu. Mimi natokea Ukerewe. Mkelewe nini? Wakondia? Ah, wa nyumbani. Wa nyumbani. Sisi wachawi sana. Mimi binafsi na mjomba wangu mchawi afu jambazi at the same time. Huwezi jua nini kitawake unajua eh? Umepiga imegoma, kuna muda inabidi uchukue hatua za kisheria. Huwezi jua nini kitafanya kazi. Ila nashukuru Mungu. Tumeingiliana nani, system za uongozi zimeingiliana. Ila tunamshukuru Mungu pia. Namshukuru Mungu wachawi wengi hawajasoma. Wengi elimu wajina. Wakondia. Wa nyumbani. Tushukuru Mungu wachawi wengi hawajasoma. Kwa sababu tungekuwa na wachawi wasomi matatizo yangejidabo. Hivi imagine mchawi ameingia ndani kwako pia. Kucheki mezani anaona mtihani wa mwanao 1 ya 100. Asa ibidi achukue majukumu kama mzazi sasa kwamba hapana. Anaenda chumbani kwa wazazi. Baba nani? Amka, hii sio kawaida hii. Wewe ni mchawi, achana na masuala ya uchawi, uzalendo kwanza. Kwa nini 1 ya 100 hesabu? Mtoto 7 mara 70 ameandika kusamehe watu, ndio nini? Ila hizi ndio asili zetu. Kiukweli wa Tanzania tunapoteza kidogo, slowly tunapoteza uasili wetu. Unajua katika kila nyanja. Tukianza kwenye mziki. Unajua mziki wa zamani ulikuwa na tafsida sana, unajua eh? Mtu anaongea kitu, unajua unahisi ila haujui exactly anaongelea nini. Mtu anakuambia najuta ni tunda langu lilenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha. Unasema chungwa tena mwendo na mbona sielewi? Nachoka kabisa. Chungwa alishawahi kumchosha mtu kweli? Kwa huelewi nini hasa kinaongelewa. Sasa hivi direct kwenye point. Leo nakutoa toto nakutoa out uje kwangu. Out gani ya kuingia ndani? Hiyo in au out hiyo? Tuseme tu ukweli. Hiyo ni ini. Nyimbo za zamani ukikuta nyimbo ya story ni story kweli. Mtu anaelezea mpaka unapata picha halisi. Lubumbashi moja hiyo. Hatari sana. Hawa wazee wa nani malori ya mikoani, yeye nchi za nje. Yeye kwa na watoto 53 si 70 hivi. Jambo la kawaida kabisa. Nyimbo za sasa hivi unakuta mtu anaelezea story Unapata picha kabisa. Cheki Feruzi. Feruzi anakuambia saa 7 juu ya alama, saa nikiitazama. Unasema ilikuwa saa 7 jua la utosi hiyo. Saa aliitazama. Nimeshachana na Jaki, sasa namfuata Salama. Unasema saa 7 yote mademu wawili tayari. Saa 12 na appointment na mademu wawili, achana na Lili ambaye tutakutana saa 2. Yeye unasikiza ngoma mpaka unasema huyo mjinga alistahili ile ngoma. Hata elimu ya zamani ilikuwa kidogo strong. Elimu ilikuwa ina base kwenye mafunzo kwa vitendo, ujamaa na kujitegemea. Sasa hivi maisha yenyewe yatakuforce utafute jamaa zako ili uwategemee automatically. Haufundishi ujamaa wala kujitegemea automatically. Ila sisi ni watu wa muhimu sana. Hii cabinet tunayoona, hii ndo cabinet ya ufundi tunaita kamati ya ufundi sisi. Haujiulizi kwa nini Yanga msimu wa tatu mfululizo tata FA League, FA League, FA League. Unadhani nini nini kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Mpo wafuatiliaji wa mpira umwe? Mpira bwana, bora uangalie live kwenye uwanja hivi au kwenye TV. Unajua kwenye redio mieyusho, unajua eh? Kwenye redio watangazaji wale. Tupate wadhamini kidogo. Baraka hizo. Au nikupe na Da Prince kabisa. Igwe. Yeah, tupo salama, tupo salama. Watangazaji wa mpira kwenye redio. Unajua kuna muda unaweza ukadhani wanaongelea misosi yani. Kwa sababu unasikia Bakari Nondo Mwamnyeto. Anapewa chakula anakataa. Anasema hana njaa au? Anachukua Clatous Chota Chama, anaiweka inakula nguzo. Anaiweka tena lakini inakuwa mboga kwa Djigui Diarra. Sema hii misosi au nini? Yaani kiasi kwamba mzungu akiwepo karibu ikabidi umuelezee, umtafsirie. Aisee ni mieyusho. Zile mboga nilizozisema zile. Nilikuwa wapi? Yeah. Yaani ukiambiwa umtafsirie mzungu alichokisema yule mtangazaji. So there is a player called defender called Bakari Nondo Mwam Master that. That. Master that. So he was given food. And then he said no. And then Chama took the ball. He hit the ball. But the ball ate the crossbar. And then he came back. Chama hit the ball again. But the ball was vegetable to Djigui Diarra. Yaani unamaliza pale mzungu ana hema na wewe mna hema wote. Ila kuna muda ukisikiliza wadhamini, I say. Vijana real estate. Okay. I say. Nyie mnahusika kwenye uchawi tu huku. Huku kiongozi wenu mipaka kidogo, si unajua? Nakubali sana. Naomba nisiongee chochote hapa. Yeah, tulikuwa wapi? Yeah, sasa kuna muda mtangazaji wa mpira wa redio yule. Unajua utotoni tumefundishwa usifanye mchezo mbaya. Sio vizuri. Ila kwenye mpira unasikiza unasema Bakari Nondo Mwamnyeto anamchezea vibaya. Aishi Salum Manula. Yaani hajamchezea tu, kamchezea vibaya. Unasema nini hiki? Pale pale alipochezewa vibaya Kabwili kipindi cha kwanza unasema haya. Namna gani? Kwa hiyo inakuwa mieyusho. Mieyusho. Ila mpira bwana, watu wanasemaga wachezaji ndio wanapata tabu sana. Hivi mshai kumwaza refa?
Refarii. Marefari wanateseka. Kwa sababu wachezaji wanafuata mpira. Ila refa anafuata move, anafuata wachezaji wenye mpira. Unajua kuna muda unaweza kufanya mieusho tu, refa yupo wapi? Katikati, piga kwa yao yao kule. Mashine enda kwa yao yao. Akienda kule, oa mtafute Mzize. Ndio maana kuna muda marefa ana mind katikati penalty. Wanachoka marefa. Ila kuna mnanichanganyaga hapa. Ila kuna sio kila kazi ya kufanya kila mtu. Kama kazi ya urefarii. Mkuli hawezi kufanya kazi ya urefarii. Tuseme tu ukweli. Tuseme tu ukweli. Unajua mpaka mkuli aone kweli hii ni rafu. I say damu imemwagika kitambo sana. Rafu za nyanyuka mraacha umama. Mkulia. Ya, kakangu firstborn. Usidai baadaye nakujua. Yeah, thank you, thank you. Kwa ndio hivyo, yeah, ndio hivyo. So ndugu yangu Ndaro ni mtu wa Kigoma. Kigoma niliwasema juzi kwanza kwamba Kigoma sio sehemu ya kuzaliwa, ni chimbuko. Huo ulikuwa ni utani tu, unajua kupromote nini, kwa sababu mimi pia nishawahi kudate mtu wa Kigoma, binti mmoja hivi. Mashallah. Sema alikuwa mchawi mchawi kidogo. Kudate mchawi unajua kuna raha yake unajua. Mpo chumbani hivi mnafanya vitu vitu nini? Hakwambii ukazime taa. Ushangaa tu giza limetanda hili hapa. Giza linatanda mpo kwenye kitanda. Yaani tanda tanda. Huwa na nguvu za giza, mimi na nguvu za kiume. Giza kiume, giza kiume. Tuna mtoto mmoja anaitwa Miss Kiza. Si unajua kiume na giza zikikutana zinatengeneza kitu. Yeah, sisi content creators wiki kadhaa nyuma hapa tulipitia matatizo. Mtandao ulikuwa unasumbua sana. Shake shake sana, inasumbua sana. Wakawa wanalalamika serikali, yani nchi yani sielewi. Serikali baadaye ikaja kusema shida ilikuwa ni mkongo wa mawasiliano una hitilafu. Kitu ambacho ukifikiria kisayansi ni kweli kabisa. Sasa mkongo umeharibika, mtandao utasimamaje? Thank you guys. My name is Leonardo, ladies and gentlemen.
Tunarudi kwenye makubaliano mdogo wangu, tulikubaliana utunzwaji. Show ni yako mdogo wangu. Mimi ndo nimeandaa, kwa hili ni zangu. Hongera sana. Bwana, piga makofi kwa Leonardo.